Sana kwenye kipindi cha Miss Kids with Kids Talk Show, kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kupiga stori na watoto ambao wanafanya vitu vikubwa. Tunatamani kusikia namna gani wanaweza kufanya hivyo vitu, lakini kipindi hiki ni kwa ajili ya watoto wote ambao wako tayari kwa ajili ya kujifunza kupitia kwa watoto wenzao, lakini pia kwa wazazi ambao yamkini uko na mtoto ambaye ana vitu vikubwa au ana ndoto zake kubwa au ana shauku, lakini haujajua ni kwa namna gani unaweza kumsaidia kuweza kufikia ukuu wake. Kipindi hiki ni maalum kabisa kwa ajili yako wewe, ili uweze kuona watoto wanafanyaje na ni nani ambaye anaweza kuwasupport na ni kwa namna gani wanaweza kufanikisha vitu vikubwa ambavyo wanavifanya. Mimi ninaitwa Annalise Kisimbe, Miss Kids mwenyewe, na siku ya leo niko naye Jean Nachinuku, mwandishi wa kitabu cha The Holiday. Nitaenda kupiga naye story ili tuweze kufahamu ni kwa namna gani aliweza kufanikisha uandishi wa kitabu hiki, lakini pia ni vitu gani ambavyo anavifanya vingine. Karibu Jean, karibu.
Asante sana.
Nimefurahi kwanza leo kuwa na wewe hapa. Nilitamani tuweze kuzungumza, lakini mpenzi mtazamaji anatamani kufahamu pia Jean ni nani?
Kwa majina naitwa Jean Maulidi Nachinuku, ninasoma darasa la 6A, ni memba wa Young Readers Books Club iliyo chini ya Kids Life Tanzania Initiative. Pia ni rais wa klabu hii na ni mwandishi wa kitabu cha The Holiday.
Okay. Labda unaweza kutuambia safari ya uandishi wa kitabu ilikuwaje?
Safari yangu ya uandishi ilikuwa nzuri. Wazo lilikuja baada ya kupata mafunzo ya jinsi ya kuandika kitabu tuliopewa ndani ya Young Readers Books Club. Na baada ya mafunzo hayo nilishiriki shindano la mshindi wa kwanza kuandika kitabu, yaani The Best Book Idea Competition 2024. Nilipata fursa ya kushiriki na kuwa mshindi wa kwanza wa The Best Book Idea 2024 ambayo niliweza kuandika kitabu changu cha The Holiday.
Okay. Jean, ulijisikiaje baada ya kuwa umefanikiwa kuandika kitabu chako cha kwanza?
Kiukweli nilijisikia vizuri sana kwa sababu nimeweza kuandika kitabu ambacho kinaweza kuelimisha jamii.
Ni kwa namna gani ulijisikia baada ya kuwa umefanikiwa kuandika kitabu chako cha kwanza?
Na kiukweli nilijisikia vizuri sana kwa sababu niliweza kuandika kitabu ambacho kimesambazwa ili kuelimisha jamii.
Na ni jamii gani ambayo umeilenga kwenye hiki kitabu?
Ni jamii ya wazazi na watoto wao.
Okay. Na naamini kwamba baada ya kuwa umefanya distribution ya hiki kitabu, watoto wengi wameweza kukisoma na pia wazazi wameweza kukisoma, lakini na watu mbalimbali, unapata feedback kwamba labda kitabu kinawasaidiaje au mapokeo ya hiki kitabu yamekuwaje?
Mapokeo ya kitabu ni mazuri. Yaani inaweza kinachoelezea kwenye hichi kitabu ni jinsi ambavyo mtoto au mtu yoyote anataka kuwa na productive holiday. Hivyo na mzazi anapohusika ni kwenye wakati wa kumsaidia mtoto kuspend holiday yake vizuri.
Hiki kitabu umekitoa tukiwa tunakaribia holiday ya December 2024. Kwa asilimia kubwa watoto wengi wamekisoma wakati wa likizo ya Disemba. Kuna feedback yoyote ambayo umeipata kwa wale ambao wamesoma kitabu? Yaani mtu amesoma kitabu na ameweza kutoa mrejesho kwamba labda kimemsaidia, au labda kuna wakati ambao yeye alikuwa holiday yake alikuwa haipangi vizuri, lakini baada ya kusoma hiki kitabu ameweza kuwa anapanga holiday yake. Feedback yoyote ambayo umeipata?
Ndiyo, nimepata feedback.
Watu wanazungumziaje? Is it positive or negative?
Ni positive kwa sababu kimeweza kuwasaidia kujua jinsi ya kuspend holiday zao vizuri.
Okay. Alright, Jean, tutarajie nini baada ya The Holiday? Maana sasa hivi umeingia kwenye tasnia ya uandishi wa vitabu. Kwa hiyo sasa hivi tunamtambua kama Jean Nachinuku, mwandishi wa vitabu. Sasa baada ya hiki kitabu cha The Holiday, tutarajie nini?
Ninachoweza kusema ni ninatarajia kuandika vitabu viwili. Ninatarajia kuandika na kuzindua vitabu viwili. Siwezi kuvitaja majina kwa sababu bado vipo jikoni.
Okay.
Na mtarajie makubwa zaidi ya The Holiday.
Kwa hiyo tutarajie vitabu vingine.
Ndiyo,
Kwa mwaka huu una plani kuandika vitabu viwili?
ndiyo.
Okay. Kwa hiyo tutarajie kupata, lakini unaweza ukatudokeza kidogo kwamba labda hivyo vitabu viwili unalenga kuwaandikia watoto au unalenga kuandikia watu wazima?
Ni watoto na watu wazima.
Watoto. Na okay, so kwa hiyo watoto wako wanapata bahati nzuri ya kuweza kupata maarifa mengine kutoka kwa Jean Nachinuku. Jean, wakati unajitambulisha umeweza kutaja vitu vingi ambavyo unavifanya. Umesema wewe ni rais wa club ya usomaji wa vitabu, lakini pia una skills nyingine ambazo unafahamu kama kwanza hebu tufahamu kwanza hizo skills, ujuzi mwingine ambao uko nao apart from kuandika vitabu, vitu gani vingine ambavyo unaweza kuvifanya?
Vitu ninavyoweza kuvifanya ni kuwa creative, ni kuwajibika bila kuagizwa, nimekuwa independence na vitu vingine.
Okay. Na natamani kufahamu vitu ambavyo unaweza kufanya, ila una kitu ambacho unaweza kukitengeneza au vitu vingine ambavyo unaweza kufanya ni vitu gani? Kwa mfano kama hapa tuko na hiyo hii prayer and vision board umetengeneza wewe, si ndio?
Ndiyo.
So kuna vitu gani vingine ambavyo unaweza kuvifanya?
Kitu kingine ninachoweza kukifanya ni kutengeneza, kuchora picha kwa kutumia uzi pamoja na msumari.
Okay. Na unawezaje kujifunza huu ujuzi, yaani unakuwa unaweza kutengeneza vitu mbalimbali hivi, unawezaje kuvifanya? Unajifunza kwa wakati gani?
Kiukweli nina ratiba yangu maalum ambayo inaniongoza kufanya majukumu yangu yote kwa wakati. Ninaipenda, ninaiheshimu na kuitekeleza.
Okay. Na ni nani anayekupa support je? Kwa sababu tunaamini kwamba wewe ni mtoto na unasoma, lakini wewe ni under 18. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine ambayo huwezi kuyafanya wewe. Sasa ni nani ambaye anakusupport katika hivi vitu vyote ambavyo unavifanya?
Watu wanaonisapoti ni wazazi wangu, uongozi mzima wa klabu ya Young Readers Books Club, ndugu na marafiki pia.
Okay. Na umesema wewe ni rais wa klabu ya usomaji wa vitabu. Sasa wewe kwa nafasi yako kama rais unazungumziaje swala zima la usomaji wa vitabu?
Swala hili la usomaji wa vitabu ni zuri kwa sababu tunapoendelea kusoma vitabu kuna uwezo wa kujifunza vitu vingi zaidi ya vile ulivyo navyo.
Okay. Kuna watoto wengi ambao si wapenzi wa kusoma vitabu. Yes, tunafahamu kwamba kusoma vitabu ni tabia ambayo inatakiwa kupandwa, mtoto aweze kuzoeshwa na kusoma vitabu. Sasa unawashauri nini labda wazazi ambao hawawapi watoto nafasi ya kujiunga kwenye hizi clubs, lakini pia kuna wazazi ambao hawaamini kwenye talents za watoto wao, kwa unakuta hawawapi nafasi kuweza kufanya vile vitu ambavyo wanavipenda. Wewe kwa nafasi yako ambao umefanikiwa kupiga hatua mpaka hapa ulipo, unawashauri nini wazazi ambao hawawapi fursa watoto?
Na ninachowashauri wazazi hao ni wawape watoto wao nafasi ya kuonyesha kile walichonacho juu ya ndoto zao na vipaji vyao.
Klabu ya usomaji wa vitabu imekusaidia nini? Unajionaje wewe Jean kabla ya kujiunga kwenye hizi club za usomaji wa vitabu na wewe baada ya kuwa umejiunga kwenye club ya usomaji wa vitabu? Lakini pia utuambie nafasi yako ya urais kwenye klabu ya usomaji wa vitabu inakusaidiaje kwenye shughuli zako ambazo unazifanya?
Na nafasi yangu ya urahisi imenisaidia kufanya na kuwaonyesha watoto kwamba umuhimu wa kusoma vitabu ni mzuri kwa kuwa unatuongoza na kutupa elimu ya zaidi kuliko vile tulivyo navyo.
Okay. Kwa wale ambao unawaongoza, sababu wewe rais maanake wewe ndo top leader.
Wale ambao unawaongoza, unaonaje kwamba nafasi yako ya urais inawasaidia wale ambao unawaongoza au haiwasaidii?
Inawasaidia kwa sababu vitu ambavyo ninavifanya mimi na wao hawavifanyi vinaweza kuwafanya mimi ninavyovifanya, inaweza ikawatia moyo na kufanya kile wanachokiona kwangu na kufuata ule mwenendo ninaofanya.
Okay. Oh, Jean, tumeona kwamba kuna wazazi ambao hawawaamini watoto, hawawaamini kwenye zile talents za watoto, kwa hiyo hawawapi nafasi, na umeweza kuzungumza nao, lakini mimi natamani kujua kwamba kama mtoto ana nafasi gani ya kumshawishi mzazi ili aweze kuamini kwenye talent au kwenye dream yake. Anawezaje mtoto anawezaje kumshawishi mzazi?
Watoto wanachotakiwa ili kufanya ili waweze kuwashawishi wazazi wao ni waonyeshe efforts na kile walichonacho juu ya ndoto zao ili waweze kufanikiwa na kuwa kile wanachotaka kuwa.
Okay. Na wewe kama Jean, una tabia gani zile positive behaviors ambazo zinakusaidia kwenye kila hatua ambayo unaipiga ambazo hata mtoto mwenzako anaweza kujifunza kutoka kwako, kwamba what are the positive behaviors do you have?
Tabia zangu positive nilizonazo ni kuwa accountable, yaani kufanya vitu bila kusukumwa, creative, kufuata ratiba niliyojipangia, pia nimeweza kuwa independent.
Ratiba yako inaendaje?
Sijaweza kuiandaa kwa sababu bado ipo naifanyia.
Jean, labda unaweza kutushirikisha ratiba yako ya siku huwa inakuwaje? Yaani kwenye hizi siku za shule ratiba yako huwa inakuwaje?
Ratiba yangu katika siku za shule ni kila siku baada ya kurudi shuleni huwa naandika kuhusu kile ninachotaka kukiandika, yaani notes, vitu ambavyo ninavipata kwenye notebook kuhusu kitabu ninachotaka kukiandika.
Okay. Na labda tumeona tunatamani kwanza utupitishe kidogo kwenye hii prayer board na vision board, lakini kabla hujafika hapa natamani uzungumze na watoto ambao wanakutazama. Wao kama watoto wanatakiwa kuwa watoto wa aina gani? Yaani katika nafasi yake kama mtoto anatakiwa kuwa mtoto wa aina gani ili aweze kukubalika kwenye jamii?
Ninachomshauri au ninachowashauri watoto ni wawe na tabia positive juu ya wazazi wao, yaani waweze kuwa accountable kama nilivyo, kuwa creative, yaani wanapokuwa na ratiba yao wahakikishe kwamba wanaifuata na kuitekeleza kwa kutokana na majukumu waliojipangia na waweze kuwa independent.
Na mpenzi mtazamaji, vitu vitatu ambavyo tumepata kwa Jean ambavyo ni ujumbe kwenda kwa mtoto, hasa mtoto anayenitazama. Kitu cha kwanza ni kuwa mwajibikaji, accountable, kwamba lazima uwajibike bila kusukumwa. Kama umepewa kazi zako zifanye kwa ufasaha, usisubiri aje mtu kukusukuma na kukwambia kwamba kwa nini hujafanya hiki au hiki unataka ukifanye hivi. Kwa ukiwa mwajibikaji, maana yake hata mzazi mwenyewe ataweza kukukubali, lakini hata mzazi mwenyewe atakuelewa. Hata kama unaweza kupeleka ombi lako au wazo lako, ni rahisi kwako mzazi kuweza kukukubalia. Lakini kitu cha pili kutoka kwa Jean kwamba lazima uwe na ratiba maalum ambayo inakuongoza, kwa sababu ukikaa bila ratiba inayokuongoza hauwezi kufanya vitu vyako kwa ufasaha. Lakini kama hujaweza kufanikiwa kusoma kitabu cha Jean, kitu cha tatu, soma kitabu cha Jean, The Holiday, ambayo ni a guide to productive holiday. Kitabu hiki, haya yote ambayo ameyasema yapo ndani ya hiki kitabu, na namna ya kufuata ratiba ameweka hapa sample ya ratiba kwenye hiki kitabu ambayo itaweza kukuongoza wewe mtoto kupanga ratiba yako vizuri sana. Kwa hiyo ukiweza kusoma hiki kitabu cha Jean, ameweka huku suggested all day timetable iko hapa. Kwa hiyo itakusaidia we mtoto kuweza kuifanikisha ratiba yako kwenda vizuri, lakini Sio tu holiday peke yake, hata siku ambazo sio za holiday, ni namna gani ambavyo unaweza ukapangilia ratiba yako na ikaenda vizuri. Basi ni kuombe Jean uweze kutupitisha kwenye prayer na vision board yako namna ambavyo ipo. Kwa kweli I'm so excited with this. Hebu naomba tusimame ili uweze kutuelekeza vizuri kuhusiana na hii prayer.
Vijijini tuseme. Na kitu kingine ningependelea kutembelea mlima ni watatu kama sikosei kwa hapa Afrika. Wa kwanza.
Ah, okay, yes.
Ningependa pia kutembelea mbuga za wanyama. Pia ningependa kuwa na meza yangu ya kujisomea ambayo,
Tuseme kama office, si ndio?
na ningependa kuwa na mabegi ya matairi kama haya unayoyaona hapa chini.
Na hii unamaanisha
Kufanya vacation kama kitabu chetu kinavyoelezea, kwenda sehemu kufanya kitu na familia.
vacation. Beba vile vitu ambavyo unatamani kuvifanya, sawa? Okay. Kwa hiyo vision board unaweka zile picha za matamanio yako au maono yako. Okay. So mpenzi mtazamaji, tumeweza kuona hii vision board ya Jean ambayo pia ameweka picha yake akiwa amevaa koti la udaktari. Sijasikia iende dream career yako. So unajua kwamba kwenye doctors kuna departments mbalimbali. Wewe unapenda kuwa kwenye kipengele gani?
Ningependa kuwa medical doctor.
Okay, medical doctor. Kwa hiyo tumeona kabisa hapa ameweka picha yake ambayo inaonyesha amevaa koti la udaktari, lakini pia Jean dream career yake ni medical doctor. Tumeshaona jinsi ambavyo ametuelezea. Kwa hiyo ina maana kwenye vision board, mtoto wangu mzuri ambaye unatutazama, unaweka zile picha za vitu ambavyo unavipenda. Lakini kitu ambacho nimekifurahia kwa Jean ni kwamba katika vision board yake ameweka vacation. So vacation is very important. Nimefurahi sana, lakini pia nimefurahi kuona ameweka kutembelea mbuga za wanyama. Lakini pia tumeona prayer. Nimefurahi sana kuona kwamba unamtanguliza Mungu Jean kwenye vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo pia unaweza ukaweka prayer yako kwenye vitu mbalimbali, alafu ameweka sehemu ya kuweka majibu. Kwa hiyo Mungu anavyokujibu, basi unatakiwa kusema okay, niliomba kuhusu kitu fulani na nikimeweza kujibiwa, na unaweka majibu yako haya. Kwa hiyo inaweza ikakuongoza. Lakini kwenye klabu ya usomaji wa vitabu Young Readers Books Club, Jean yuko pale kama rais na anasaidia watoto kuweza kuandaa hizi prayer. Kwa hiyo pia unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako ili kuweza kupata namna ambavyo mtoto wako anaweza kujipatia prayer and vision board. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Miss Kids with Kids Talk Show, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Nakushukuru sana Jean kwa kuweza kuwa na siku ya leo. God bless you. Until next time. Lakini ni kusihi sana uweze kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa akaunti yangu binafsi Instagram napatikana kama Anna Riziki Simbe, lakini utupate at Kids Life TZ na YouTube usisahau kusubscribe ili kuweza kupata mwendelezo wa vipindi vyetu, au kama kuna vipindi ambavyo vimekupita basi utasearch Kids Life TZ ili uweze kupata vipindi hivi kwa ufasaha.